La Mungu kwa kifupi, na neno la leo linatukumbusha jambo moja nzito ya kwamba that we need to praise the Lord for finally he has done it. Bwana Yesu apewe sifa. Ambia mwenzako, praise the Lord. Kama unasema tena, praise the Lord. He has done it finally. Kwamba tunamsifu Mungu kwa sababu mwisho ametenda. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Na hiyo tuliposoma katika somo letu la kwanza, Zaburi ya 33 mstari wa kwanza hadi 12 hadi mstari wa kwanza hadi 12, na pia tukasoma katika Mwanzo mlango ule wa 12 mstari wa kwanza hadi 9, na tukasoma katika kitabu cha hicho cha Warumi 4:13 hadi 24. Lakini ruhusu niweze kusoma Zaburi hiyo ya 33 mstari wa kwanza, pili, niruke pale mstari wa 10. Neno la Mungu lasema hivi: Pigieni Bwana vigelegele, enyi wenye haki. Kusifu kuna mpasa wanyofu wa moyo. Mshukuruni Bwana kwa kinubi, kwa kinanda na nyuzi 10, mwimbieni sifa. Mstari wa 10, neno la Mungu likasema, Bwana huyabatilisha mashauri ya mataifa, huyatangua makusudi ya watu. Shauri la Bwana lasimama milele, makusudi ya moyo wake vizazi na vizazi. Bwana Yesu apewe sifa. Na hiyo tunapata hii Zaburi ni wakati wale wana wa Israeli, inatuashiria kwamba Mungu alikusudia kubariki Israeli na alitambua Israeli kwamba kuwa ni taifa lake. Na hapa tunamuona kwamba Mungu anajidhihirisha na wana wa Israeli wanasema kwamba waweze kumpigia Bwana vigelegele, especially wao ambao ni wenye haki. Bwana Yesu apewe sifa. Na akasema kumsifu kuna wapasa wanyofu wa moyo, that the righteous, that praising the Lord requires, or praising the Lord is of those who are righteous. Bwana Yesu apewe sifa. Na hapa tunamuona kwamba ili Mungu aweze kubariki wana wa Israeli ama kubariki Israeli, aliweza kumuinua mtu mmoja anayeitwa Ibrahimu. Bwana Yesu apewe sifa. Ibrahimu tunaambiwa kwamba alikuwa ni baba wa nini? Wa imani. Baba wa imani. Na katika imani hiyo pia Mungu, amini huyu Ibrahimu alikuwa ni mwenye haki, maana Mungu hawezi kumuinua na kumbariki mtu asiye wa haki. So hapa tunamuona Ibrahimu, Mungu anamuinua na anambariki nani? Huyu Ibrahimu. Tuliposoma katika kitabu hicho cha Romans chapter 4, kuanzia hiyo mstari wa ngapi? Wa 13, tunaelezwa kwamba Mungu aliweza kumuita, amini katika Genesis tunaelezwa kwamba Mungu aliweza kumuita nani? Ibrahimu aweze kutoka katika jamii ama the land of their parents, ili aweze kwenda mahali Mungu alipokusudia kumbariki. Then akamtoa yeye pamoja na nani? Na Lutu, akawapeleka wao katika nchi ya nini? Ya Kanaani. Bwana Yesu apewe sifa. Then along the way kwamba Mungu anamueleza kwamba Ibrahimu kwamba kwa kumbariki ataweza kufanya nini? Kumbariki, na kwamba uzao wake utakuwa umebarikiwa, that all the generations of Israel utabarikiwa kutokana na nani? Na Ibrahimu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini jambo ambao muhimu tunaopata pale kwamba huyu Ibrahimu, kwamba yeye Ibrahimu ni mmojawapo wa wana wa Israeli ambao walitahiriwa. Nitaomba mtu aweze kutuliza wale watoto. Ushers, let the ushers do their work. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Tunamuona kwamba Mungu alifanya nini? Alimbariki Ibrahimu. But remember one thing that the Bible is touching. Neno moja kuu ambao Biblia inatukumbusha kwamba huyu Ibrahimu alikuwa righteous, that the Lord chose and blessed Abraham because he was righteous, and that righteousness and the faith that Abraham had haikuwa kutokana na sheria. Bwana Yesu apewe sifa. Sheria inamaanisha nini? Sheria wakati huo, kwamba wana wa Israeli kwa wakati huo walikuwa wanaamini kwamba mwanamume ambao ni mwenye haki Kwamba ni ule ambao ametairiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Biblia ukisoma vizuri katika hiyo Warumi 4 kuendelea, inatueleza vizuri kwamba ile imani ya Ibrahimu haikutokana na sheria, haikutokana na tohara, lakini ilitokana na what we call grace. Bwana Yesu apewe sifa. Grace kwa Kiswahili inaitwa neema, na neema hiyo ilitoka kabla hata ya tohara yake. Bwana Yesu apewe sifa. Some of us tunatoka katika maeneo ambao kuna mila zingine bado zinaenziwa, na ili mwanamme akaitwe mwanamme mpaka awe amefanya nini? Ametairi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa mfano, tunaishi karibu na jamii ambao ni Waluhya wazuri sana. Wakati nyingine mwaka wa even, amini mwaka hii ni 2026. Ikifika August utapata kwamba kuna vijana rika fulani wanapewa zile chinyimba ama zile vitu za kugongwa, alafu wanakimbia wakicheza. Amen? Wakicheza. Baada ya kufanya hizo sarakasi zote, hizo rika wakicheza vizuri, alafu kisha wanaenda kwa wajomba, sijui wanapewa mbuzi ama ng'ombe, wanaenda kwa auntie, wanazunguka kwa majirani, all the neighbors and all the relatives. Wakati wa mwisho wa kutahiriwa, then anaambiwa kwamba akuwe mwanamume kamili na aende kwa mto, atoke aje nyumbani akiwa uchi, na anasimama mbele ya umati wa watu, wanaume kwa wanawake, na akisimama vizuri na akisimama tisti, hata ile kisu ikimguza yeye vizuri, akisikia uchungu hata asitikise hata kope. Bwana Yesu apewe sifa. Then akikosa kutikisa hata kope na abaki amesimama vizuri hivi tisti.